Asante sana ndugu zangu wa Lindi, mimi napita pita sana mitaa hii, ila leo ni mara yangu ya kwanza nafanya mkutano na nyie, na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, naomba niwashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu. Naomba niwashukuru kwa sala zenu, kwa maombi yenu na kwa misaada yenu katika kipindi hiki cha miaka 3 ambayo nilipata matatizo makubwa sana. Nawashukuruni sana. Tumshukuru Mungu kwamba aliniepusha na hayo waliokuwa wamenipangia hawa mahasidi. Tumshukuru Mungu ametukutanisha tena. Sasa ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi mkuu, na kwa sababu tuko kwenye uchaguzi mkuu tunatafuta viongozi wa taifa letu na tunatafuta viongozi wa kata zetu, halmashauri zetu, tunatafuta wabunge na tunatafuta rais wa nchi yetu. Kwa kipindi kama hiki, ndugu zangu, kipindi cha uchaguzi kinatakiwa kiwe kipindi cha mazungumzo, kiwe kipindi cha majadiliano, kiwe kipindi cha mikutano, kuwe na uhuru wa watu kujadiliana juu ya aina ya nchi wanayotaka kuijenga, juu ya aina ya viongozi wanaotaka kuwa nao. Kwa kipindi cha uchaguzi mkuu kinatakiwa kiwe na uhuru mkubwa sana. Hivyo ndivyo ilivyo katika nchi zote zinazojali demokrasia na zinazojali maendeleo yao na zinazojali uhuru na haki za watu wao. Kipindi cha uchaguzi mkuu kinakuwa kipindi chenye uhuru mpana zaidi na haki pana zaidi za kuzungumza, za kujadiliana, za kukutana kuliko kipindi kingine chochote. Ni tofauti sana hapa kwetu, ni tofauti sana hapa kwetu. Leo hii huu mkutano wa hapa Lindi kwenu ulitakiwa uwe mkutano wangu wa sita kwa siku ya leo. Mkutano wa kwanza ulitakiwa uwe Mkuranga, Pwani. Baada ya Mkuranga tulitakiwa twende Kibiti, kutoka Kibiti twende Ikwiriri, Rufiji. Kutoka Rufiji mkutano wetu wa nne utakiwa uwe Somanga, Kilwa Kaskazini. Wa tano Kilwa Kivinje, wa sita ndio ulikuwa uwe hapa. Na katika siku ya leo tulikuwa tukiondoka hapa Lindi tunaenda Tandahimba, Newala, Masasi, na ngoma hii tungeimalizia Nachingwea kwa siku ya leo. Sasa kwa sababu tunaishi katika Tanzania ya Magufuli, kwa sababu tunaishi katika Tanzania ya Magufuli, tumeamkia leo airport ili tuanze safari, maneno yakaanza, maneno yakaanza. Huyu pilot wetu kawasha ndege, tunataka kuondoka, mara akaambiwa zima, njoo ofisini, kuna habari. Alipokwenda ofisini pamoja na mkuu wa msafara, akaambiwa kwamba huwezi ukaenda Mtwara, Newala, Masasi na Nachingwea kwa sababu kuna kimbunga.
Nimekosea kidogo, naomba nisahihishe, naomba nisahihishe, naomba nisahihishe tafadhali. Ulimi umeteleza kidogo. Alivyoenda akaambiwa, huwezi ukaenda, ratiba yako inasema uende Nachingwea na Nanyumbu, huwezi ukaenda Nachingwea wala Nanyumbu kwa sababu kuna kimbunga. Kimbunga Nachingwea, jamani, Nachingwea si huko porini huko, na Nanyumbu si ndio njia kwenda Tunduru? Akaambiwa kuna kimbunga, tunampenda sana mgombea wetu wa urais, hatutaki apate matatizo. Mnanipata? Wakavutana vutana pale, akasema basi sawa, twende tukamweleze mheshimiwa, mimi niko kwenye ndege. Wakaja wakaniambia, bwana, hatuwezi kwenda Nanyumbu wala Nachingwea. Nikamwambia haina shida, haina shida, twendeni Mkuranga na Kibiti na Ikwiriri na Somanga na Kivinje na Lindi na hao maeneo mengine ambapo hakuna kimbunga. Mnanipata? Wakamwambia ili mfanye hiyo safari inabidi wakubwa wafanye marekebisho ya hiyo ratiba kuondoa Nachingwea na Nanyumbu. Ebo, kwani nachukua muda gani? Si nimesema huko kuna hatari, hatutaenda huko. Mnahitaji ratiba mpya ambayo haionyeshi maeneo hayo. Haya, vinginevyo huruki, wao ndio wenye bunduki hapa. Mnanipata? Kapteni wangu na mkuu wangu wa msafara wakarudi tena ofisini kwenda kusubiri ratiba ambayo haina Nachingwea na Nanyumbu. Ninasubiri kwenye ndege. Wakaenda wakakaa huko karibu saa nzima, wakarudi. Waka kile kimbunga sasa kimefika Newala, Mtwara, Masasi. Kwa hiyo hakuna kwenda kokote huko isipokuwa mnaweza mkaenda Lindi na airport Mtwara. Airport tu. Sasa inakuwaje? Manake ni kwamba ratiba yetu ya leo ikawa imevurugwa kweli kweli. Tukashauriana tufanyeje? Kasema sawa, bado kuna Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri, Somanga, Kivinje, Lindi, twendeni huko. Wakati tunawasha ndege tukaletewa taarifa, Mkuranga wamepiga watu mabomu, wamekamata watu, wamekamata vifaa vya matangazo, watu wametawanywa. Kibiti wamepiga watu, wamenyang'anya vyombo vya matangazo, watu wamefukuzwa, walikuwa tusubiri. Hivyo hivyo Ikwiriri. Sasa ndio hivyo. Sasa na huku kuna kimbunga.